21 neno lilikuwa linasema mbingu zinatawala. Glory, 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 glory. Mbingu zinatawala. Umewahi kuwaza hii concept? Hii kweli? Huu halisi. Andiko la ufunguzi ni kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 17. Tafsiri ya NIV, New International Version, inasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Agizo hili limetoka kwa walinzi, the watchers. Umewahi kusoma hiyo? Mungu anasema katika mataifa mengi duniani Wakristo wanashambuliwa kila siku. Kwa kweli, katika baadhi ya majiji wako katika hatari ya kufungwa gerezani au kufutiwa usajili kwa sababu ya kusema habari za Yesu. Kwa sababu hii, baadhi ya makanisa leo wanaogopa kusema kwa ujasiri. Hata wanapozungumza kuzingatia wanachokisema ili wasiwaudhi watawala au wenye mamlaka. Umewahi kuona hivyo? Kwa maeneo mengi sana duniani Wakristo wanasumbuliwa, wanateswa, wanashutumiwa, wanatishwa, Wanabaguliwa. Na mtoto Mungu anasema ingawa haya yote yanatokea, wewe kama Mkristo, kama upo katika hayo miji au maeneo ya namna hiyo, au haupo katika maeneo hayo, hebu jielewe wewe ni nani, simama katika nafasi yako bila kujalisha changamoto ambayo inapitia pale. Mtoto Mungu anasema hivi, maadamu unatangaza ukweli wa neno la Mungu, kuwa na ujasiri. Usikae kimya, tangaza kwa ujasiri mbele ya mtu yoyote ukweli kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ikimaanisha kwamba ni Mungu katika mwili. Yeye ndiye njia, kweli na uzima, na hakuna mtu anayeweza kuingia katika uhusiano na Mungu isipokuwa kwa njia yake. Aya, glory. Hii ni Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 6. Hauwezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Yeye ndio njia pekee. Tafsiri ya Biblia inasema I am the. Mimi ndiye njia. Sio kuna njia 10, mimi ni mojawapo, hapana. Yesu Kristo ndiye njia pekee. Hamna namna unakwenda kwa Mungu Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu wakati mwingine wowote isipokuwa Mungu Mwana aliyefunuliwa, ambaye anakaa katika kifua cha Baba. Ndio aliyefunuliwa, ndio aliyewekwa wazi, ndio aliyemuona Mungu pekee. Na yeye ndio amekuja kutufunua, kutueleza, kutufundisha, kututambulisha na kutufundisha kuhusiana na Baba ni nani, yukoje, anafanyaje kazi. Kwa hiyo usione haya, usione shaka kuongea kuhusiana na Yesu Kristo. Yeye ni Mungu katika mwili. Yeye anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Aya. Na ametupa huduma hiyo ya upatanisho. Ametupa neno hilo la upatanisho. Aya. Ndio Mungu anasema, baadhi ya watu wakasema, lakini Mchungaji Chris, sheria katika nchi yangu inanikataza kufanya madai kama hayo. Mtu anaweza kusema hivyo. Kwa hiyo mtu kazani aka-argue, akauliza kwamba sheria tulionayo katika nchi yetu hainiruhusu kusema kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee. Lakini niseme kuna mmoja hapo, ni moja wapo ya njia. Mtoto Mungu anasema, lakini swali ni hivi, wewe unatokea wapi? Yule tunayemzungumzia ambaye ni Yesu Kristo anatawala mbinguni, duniani na chini ya dunia. Yeye ndiye mfalme wa ulimwengu. Neno lake ni sheria. Kwa hiyo ungependa kumtii nani? Wow! Umesikia hii statement kuhusiana na Yesu Kristo? Anatawala mbinguni, duniani na chini ya dunia. Yeye ndio ana neno la mwisho. Haya. Kwa hiyo ungependa kumtii nani?
Nakutia moyo umfahamu Yesu Kristo. Eh? Hebu kuwa na personal revelation sana Yesu Kristo. Yaani kuwa na funuo binafsi ya Yesu Kristo. Mfahamu, mjue binafsi. Usimsikie tu, no. Jenga mahusiano naye. Yeye ni nafsi hai. Ni Mungu. Is a person. Ni nafsi hai. Na ukimfahamu kuna ujasiri utakuwa nao, kuna uthubutu utakuwa nao. Ai, hamna namna unaweza kueleza. Ni experience ambayo huwezi kutumia maneno kuielezea. Inabidi mtu aingie ndani yake ndo aelewe maana yake ni nini. Mtu Mungu anasema mamlaka zilizo katika nchi yako au zilizo katika nchi nyingine zinazokuzunguka, Biblia inasema ziko chini yake. Biblia inasema Yesu amechukua nafasi ya heshima kuu mbinguni, mahali palipo juu sana kuliko amri, mamlaka, nguvu, utawala na serikali yoyote inayoweza kufikirika. Ana jina lililo juu sana zaidi ya jina lolote ambalo lingewezwa kutamkika katika ulimwengu huu au ulimwengu ujao. Umewahi kuwaza hivi kuhusiana na Yesu Kristo? Sikiliza, hii ni zaidi ya wazo, hii ni andiko. Hii ni Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Soma tafsiri inaitwa the MSG, the Message Translation, au TPT, the Passion Translation, au soma the Living Bible. Nenda pia the Amplified Bible. Soma kuhusiana na hii mstari nimekwambia, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Pata wasifu wa Bwana Yesu. Sikiliza. Yeye ndio Bwana wa mabwana. Yeye ndio mfalme wa wafalme. Yeye ndio anaketi katika kiti cha enzi kilicho juu kuliko viti vyote. Sio kwenye ulimwengu huu tu, ule unaokuja. Yeye ndio taswira ya Mungu iliyofunuliwa. Hakuna mtu aliye kumuona Mungu Baba wakati wote isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba, aliyefunuliwa, aliyewekwa wazi. Akiwepo hapa duniani alikuwa anaishi kama mwanadamu kwa 100%. Aliweka enzi yake pembeni, utukufu wake pembeni, akavaa mwili wa nyama, akaishi hapa, akatimiza kile ambacho baba yake alimtuma. Baada ya kumaliza, Biblia inasema ametukuzwa, amerejeshwa katika ile hali yake aliyokuwa nayo. Mtoto Mungu anasema Yesu anatawala, mbingu inatawala na dunia nzima lazima ikiri hilo. Biblia inatuambia jambo fulani la kipekee ambalo Daniel alilisema alipokuwa akifasiri ndoto ya mfalme Nebukadneza kuhusu mti mkubwa uliokatwa. Alisema hivi, amri ya kukiacha kisiki cha mti pamoja na mizizi yake inamaanisha kwamba utarudishiwa ufalme wako utakapokubali kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Soma hii story vizuri, kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 26. Unaweza kuanza kuanzia mstari wa kwanza ukapata mfululizo mzima wa nini kilitokea. Nenda mpaka sura ya 5. Mtoto Mungu anasema, umeona hilo? Mbingu inatawala. Hata mfalme Nebukadneza, mfalme wa mataifa yote wakati huo, alipaswa kujifunza somo kwamba mbingu zilitawala, si yeye. Usifikiri meya wa jiji lako au rais wa nchi yako ndiye anayetawala. Mbingu inatawala. Lazima uufikie ufahamu huu. Usiseme sheria ya nchi inanikataza na ukakata tamaa. Hapana. Hubiri Injili. Omba kwa ajili ya mapenzi ya Baba juu ya jiji lako na nchi yako. Tekeleza mapenzi ya Baba popote ulipo. Kataa kuacha kuhubiri Injili kwa uoga au kwa sababu unatishwa.
Kumbuka, unawakilisha mbingu na mbingu ndizo zinazotawala. Wow. Eh? Mbingu ndizo zinatawala. Kwa hiyo usione shaka, usione aibu kusimama kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo pale kazini, pale ofisini, pale kwenye mtaa, pale kwenye eneo lililoko. Usione aibu, usione shaka. Hii ndio sababu kwa nini tunawaombea viongozi wetu, wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri wetu, wabunge, rais wetu, ili hekima ya Mungu iweze kutawala ndani ya mioyo yao, waongoze kwa haki, kwa ubora, kwa ushindi, kwa weledi, kwa hekima isiyokuwa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni jambo la kiroho. Mbingu ndio zinazotawala. Hebu fanya sala hii pamoja na mimi. Sema: Baba mpendwa, asante kwa kutupa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu ili kutawala na kumiliki katika maisha haya. Ninatangaza kama mwakilishi wa ufalme wako hapa duniani kwamba mataifa yote yako huru kutoka katika utumwa wa udanganyifu. Haki yako inaimarishwa katika kila taifa kadiri Injili inavyozidi kupenya katika mioyo ya watu wote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Oh. Tunafanya mafunzo ya ziada ya kusoma Zaburi ya 110 mstari wa pili, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Unaweza kusoma tafsiri ya MSG, itakuwa nzuri sana. Hii ndio maana kwa nini tunasema pate kitabu, makala hii ya Rhapsody ya Uhakika itabadilisha fikra yako na mtazamo wako. Utamuelewa Mungu katika namna tofauti sana. Ukristo utaacha kuwa dini au mapokeo au liturujia. No. Itakuwa reality, itakuwa uhalisi. Haya. Wow.